Yes, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Bunge la Sinema. Leo nakuletea sinema fulani hivi ambayo inaitwa Manira, na msimuliaji wako ni yule yule mjombake na Faisali, babake na Zainabu kutoka hapa Sultani Family. Leo nakuletea sinema ambayo inaitwa Manira, ambayo bajeti yake kidogo ni kubwa kuliko sinema nyingine ambazo zimefanywa. Hii ni sinema ambayo ya kitaifa, kwamba imetengenezwa bajeti yake imetumika milioni 5, ambayo sinema hiyo imetoka mwaka 2023 kwenye tarehe 11 hivi ya mwezi wa kwanza. Hiyo sinema nadhani mpaka mwakani ndio itakuwa tayari kwenye mamedia, ila online naiachia mimi mwenyewe Mpemba hapo. Nadhani ingia YouTube utaiona. Okay, hii sinema imeandikwa na Christina Patrick, alafu ndani director ni Sultani. Kama nilivyokuambia jamani, mtu fulani hivi maili ambaye anatengeneza sinema ni wajina wangu. Sinema tuifungue kwanza, tuangalie ndani hii sinema imezungumziwa nini na kitu gani kilicholengwa, kwa sababu na script yake tunayo na filamu yake tunayo. Kwa tunaanza kusoma script, tuanze kuidisi, alafu end of the day ukishaisoma sinema unaruhusiwa tu kutoa comment kupitia namba ambazo zinapita kwenye screen yako. Tufungue sinema. Sinema inaanzia sehemu fulani hivi, inaonekana darasani, wanafunzi wakiwa wanajifunza, ni wanachuo ambao wanasomea science. Profesa anazungumza na kusema mnamo mwaka 1947 kulikuwapo na mji mmoja ambao haukuwepo hata katika ramani. Mji huo ulifahamika kama Manila Forest. Jina hilo lilikuja kulingana na kifaa ambacho kilitoka katika sayari ambayo inasadikika wanaishi alien. Hivyo basi alien waliamua kushuka na kukifuata kifaa hiko, kwani ni hatari sana endapo kitaingia katika mikono ya watu wabaya. Alien alifanikiwa kuja katika dunia yetu tunayoishi sisi wanadamu na kukifuata kifaa hicho, lakini kwa bahati mbaya alien kulingana na muhimili wa kisayansi ni ngumu sana kurudi katika sayari yao, na kwa kawaida alien anaishi kwa takribani miaka 1000. Endapo anafariki alien duniani na anakuja mwingine tena kuishi kukilinda kifaa hiko mpaka pale kifaa kitakapoingia kwenye mikono ya watu ambao hawana tamaa. Twende tukaiangalie hii ina maana gani. Tunaonyeshwa kisayansi na kitropia kwamba katika mizunguko ya kidunia na mihimili yake huwa ina mihimili mingapi. Nataka tujifunze leo hapa kupitia sinema kwamba kutoka kwenye jua mpaka kufikia sayari ambayo tunaoishi sisi. Tuendelee na sinema, alafu end of the day tutafika hapo kwenye kitengo ambacho kinazungumzia masuala ya sayari kiufupi. Tukiwa darasani, Pinde ambaye ni mwanafunzi ambaye anaonekana mwenye tamaa na maisha yake ni magumu, anatamani kuishi maisha ya kifahari. Ina maana huyu ana tofauti na Pacome. Nadhani tuliopita kwenye story ya Pacome tulijifunza kitu. Pinde akauliza swali akasema kwamba, akamuuliza profesa wake, akauliza, samani profesa, ukizungumzia tamaa unazungumzia mambo mawili hapo, tamaa mbaya na tamaa nzuri. Hebu niweke wazi ili nijue kiundani, kwani iko kidude kina thamani gani hadi alien watoke kwao kuja kukilinda hicho kidude. Profesa hapa anamfafanulia kidogo, anasema kwa mujibu wa kitabu cha Manira, watafiti wamesema kuwa endapo kitaingia mikononi mwa mtu mbaya, ana uwezo huyo mtu ambaye amekishika hicho kidude wa kumiliki dunia na kuamrisha jambo ndani ya dakika 5 kikatimia ikiwa chini yake. Pia kuna mwanafunzi mmoja hivi ambaye alikuwa anaitwa Maila, yeye alikuwa na ndoto kubwa kutaka kufahamu sayansi ni nini. Kisha akasimama profesa akampa nafasi na kutaka kuuliza swali, akasema, samahani sana profesa, nikijaribu kuangalia katika atlasi yetu huo mji hauonekani. Sasa mji huo unapatikana kwa ramani hipi? Na usitake kuniambia kuwa hadi leo mwaka huu tunaoishi sisi bado viumbe wapo hai. Sasa vipi kuhusiana na usalama wa mji na Manira na wananchi wake? Profesa akazungumza kwamba, akasema huo mji unaonekana katika ramani moja tu, ambayo ramani hiyo ipo katika maktaba ya taifa, pia hairuhusiwi kutoka nayo mtu wowote yule. Na kuhusu alien, ni kweli bado wapo, lakini kwa macho ya kawaida hauwezi kuwaona. Na kwa upande wa usalama wa mji huo, na serikali iliamua kuwaweka mbali wananchi wake, na baadaye wananchi walipopelekwa mbali, kisha ramani zile zenye mji wa Manira zikafutwa. Kwa hiyo aliens hauwezi kuwaona kwa macho ya kawaida hadi pale Manira uinyanyue ama ishikwe sehemu ambayo ilipohifadhiwa.
Hapa kuna mwanafunzi mmoja tunapata kumuona naye amenyosha kidole, anaitwa Loison. Yeye ni mtaalamu wa kupiga picha, mazia photographics, au tunazungumzia kama kina Mpemba Film Production. Pia yeye alivyonyosha akamuuliza profesa, akasema kwamba profesa, na mimi nina swali kidogo, lakini huyu Loi tunapata kumuona kama ni mvulagizi hivi darasani. Profesa akamwambia Loi, kengele imepigwa, tuonane kipindi kijacho. Loi akasema tatizo unanaga mimi sina akili darasani, huenda nina jambo. Lakini huyu mpenzi wake ambaye alikuwa anaitwa Maila akamwambia Loi, umeanza uvulagizi wako, hebu twende. Akamchukua pale akavutana vutana kimapenzi kutoka darasani, wakaelekea kwenye viunga. Stori zikawa zinaendelea. Tunafungua peji ya tatu hapa, akionekana Maila kupiga simu akiwa nyumbani kwao na kuanza kuongea naye. Maila akamwambia Loi, umechelewa sana kupokea simu yangu jamani, si unajua nina wivu. Loi akasema hamna bwana, nimeshikwa na usingizi sana, pia niliota nilitoa mlio kwenye simu, hivyo usiwe na mawazo sana, akamtesa kijacho wangu. Maila akamwambia okay sawa. Hivi Loi, umeambua nini katika topic ya Manila? Kwani ni amazing story, hata umhadisie mtu wa sasa hataweza kuamini, unajua. Loi akamjibu Maila akamwambia ni mambo ambayo yalikuwaga enzi hizo, lakini leo yanajirudia, kwani uwaga naonaga katika filamu tu kama Living of the Dead, Army of the Dead. Kwa hiyo sidhani kama kuna ukweli, huenda profesa naye alikuwaga katika filamu za Avatar, filamu zile. Kumbuka Loi ni mtu wa masiara. Maila akamwambia acha utani basi, kama utakuwa nakumbuka Loi, uliwahi kuniambia kipi unataka unifanyie, nikakwambia nitakupa jibu. Loi akadakia akamwambia haya, niambie umewaza nini leo ambacho ulichokitaka nikufanyie, badala ya sinema, ukutaka kwenda kuangalia sinema za kutisha kama za kina Michael Jackson, nyimbo za Thriller. Maila akamwambia kwamba hapana, sio huko tu, nahitaji utimize ndoto zangu, kwani kile nilichokuwa nakisomea nahitaji nikitimize sasa. Nataka kuwa mwana science wa kwanza duniani, naomba utimize ndoto, nipeleke Manila please. Loi akasema I do try it, call ended, kwamba amesema atajaribu kufanya hivyo na akakata simu. Tunafungua peji nyingine kwenye ukumbi wa makutano, akionekana wote, kila mtu kwenye taaluma yake. Baadaye Maila anamwambia jamani, jambo letu ni lile lile ambalo la kwenda kupiga tua katika masomo yetu ya kisayansi na jiografia. Na Loi unaijua vizuri sana science, lakini Titus unaijua ramani vizuri, na Ruwaida unafahamu dira inasoma wapi. Sasa basi kila mtu ashike nafasi yake ili kutimiza jambo hilo. Anadakia Gladnesia ambaye yeye yupo hapa ndani, tutamjua ni nani Gladnesia. Gladnesia anasema lakini kwa upande wangu nadhani hili jambo ni hatari. Kama serikali imezuia kufika sisi, je, tunaenda kufanya nini kule? Kuna viumbe mfano wa alien, pia kuna majoka makubwa na kuna anaconda yupo kule. Mimi naogopa sana. Loi akasema jana nilijaribu kufuatilia Manila na ulinzi wake wote, lakini inaonekana kuwa kunapochomoza mwezi na kubadilika rangi kutoka kwenye rangi nyingine kwenda kwenye rangi nyingine, basi viumbe hao wote wanaongea kama wanadamu wa kawaida. Sasa kumbe tunakuja kuona Loi alivyojaribu kufuatilia Manila kwamba mwezi unapotoka kwenye rangi yake nyeupe kuelekea kwenye rangi nyekundu, viumbe wale wote sio kuku kama watakuwa wanaishi porini, sio bata, wote wanakuwa wanazungumza maisha ya kawaida kama mwanadamu, kwamba wanarudi katika ulimwengu wa living of the dead, kwamba vitu ambavyo vinavyoishi huku vimefanyaje, vimekufa. Pinda kauliza, ngoja kwanza Loi, hapo mmenichanganya kidogo, inawezekana vipi wakati tunaenda siku moja tu na tulali kule? Titus akadakia akasema, jamani, anachokisema Loi kipo sahihi, kule mwezi hautoki huku, hautoki usiku, bali pale inapoinuliwa Manila tu ndo mwezi ambapo unatoka. Ina maana kumbe mwezi hata kama ukiwa mchana, ni Manila inapotoka giza linaingia muda huo huo. Loi akasema kwamba kingine kisayansi ni kwamba hakuna usiku wala hakuna jua, masaa yote kule ni jua, ni hatari inazidi kuongezeka pale utakapoonekana mwezi utakapoonekana. Na maana sasa kule ni jua tu, hakunaga ni usiku. Jamaa, sisi tushazoea kuna asubuhi, mchana na jioni hadi usiku, lakini kule ni mwendo wa jua, haijulikani ni saa 4 usiku, ila saa zinasoma kama kawaida, lakini jua liko pale pale. Tumwangalie Lwaida hapa anajibu swali, anasema nafasi yangu Na asema nafsi yangu hajalizika kwenda, kwani ni mauzauza tu, lakini sisi tunaenda tu, kila mtu ana jambo lake la kuweka kumbukizi katika maisha yake. Sini na Fedi tunafungua sini nyingine. Hiyo sini nyingine ambayo tunaifungua hapa, wakionekana katika viunga vya shule na wakiongelea jambo la kwenda Manila Forest, katika msitu wa Manila. Hapa tunamwona Maila ni kinara sana wa hiki kitu, kwa sababu yeye anahitaji afike mbali. Anasema kiukweli kila mtu ana ndoto zake katika jambo hili, ndio litakuwa hitimisho kwa kila mmoja wetu kutimiza ndoto zake, na ni muhimu sana katika masomo yetu tuungamane jamani. Pinde anasema kwamba lakini Maila, sasa tutakubaliana kwenda, lakini kumbuka kuwa ramani ipo moja tu na ipo katika maktaba ya taifa na huwa hairuhusiwi kutoka nje na ina ulinzi mkali. Tunafikaje na tunapataje hiyo ramani? Na kama unavyojua pale wanafanyaje, ukitoka wanakusachi. Pia simu huwa unaacha getini za smartphone. Roy akasemaje? Lakini mimi nina wazo katika hili swala la kupata ramani, kama hatutoweza kuipata kutokana na tukumbuke kuwa tunazo smartphone. Loida akadakia kabla Roy hajamalizia mfano wake. Loida akasema kwa hiyo ndio itasababisha sisi kutuonyesha ramani mtandaoni, smartphone haitokuwa na maana. Kama mji umefutwa katika ramani hautoweza kuona kwenye smartphone. Titus akasema hivi, ungemwacha Roy amalizie, huenda akawa na wazo zuri kuliko kumkatisha maneno yake. Gladnesia naye akadakia akasema kwamba Titus, hatuna muda wa kubishana, tuangalie namna ya kufanya kupata ramani. Ghafla Roy anainuka kwa hasira na kwenda kukaa pembeni, kisha Maila naye akaenda kuongea naye, wote wakajisogeza alipokuwa Roy. Maila akamwambia Roy, nadhani ulinifundisha kuwa nisitoe maamuzi kipindi ambacho nina hasira na nisitoe maamuzi kipindi ambacho nina furaha, kwani baadaye nitakuja kuyajutia kwa kuwa hayatakuwa yako sahihi. Please calm down, tushirikiane kwa jambo hili. Anaingia Gladnesia anasema I'm sorry Roy. Pinde anasema toa wazo lako. Basi wote wakashirikiana na amani itakuwa liko sahihi. Roy akasema tutatumia smartphone kupiga picha ramani kadri iwezekanavyo, walinzi hawatoweza kukagua katika simu. Wote wakamwangalia Gladnesia akiona aibu, kwani lile wazo alilotoa Roy ni liko sahihi. Sini ya nne tunakuja kuifungua hapa, ikionekana kwenye maktaba ya taifa kuitafuta ramani huku na kule, na Pinde akapata kitabu cha Manila, huku Roy akipiga picha ramani akiwa na Maila, Gladnesia na Titus wote wakiwa bize na wao wakitafuta ramani. Twende tuendelee kutazama sinema inapotupeleka katika huo mji, wakijifanya wengine wanasoma vitabu huku walinzi wakiwa bize hawaelewi hili wala lile. Asubuhi kulipokuja sini nyingine ya tano, kila mmoja simu yake ikawa inaita, wanajiandaa wakiwa wanapitiana kuna kule, huku Maila akiwa na headphone kuwa mtandaoni, wakiwa na base na mambo mengine. Tunafungua sini ya sita, wakionekana stendi kuchukua gari na kwenda Manila Forest, wakiwa ndani ya gari, kila mtu ana wazo yake. Hapa tunakuja kufungua mwaka 1999. Huyu Maila hapa anawaza miaka ya nyuma kidogo, alikuwa na mama yake ambaye alimwambia hivi, alimwambia mwalimu, kipindi hicho Maila akiwa ni mdogo sana, mama yake akiongea na mwalimu, anamwambia mwalimu, naomba mwanangu ajiunge na darasa la science, kwani nataka aje kuwa kama baba yake ambaye ni baba yake Maila, yeye alikuwa ni mwanasayansi wa dunia. Basi mwalimu akamwambia Mrs. Marota kwamba pole sana, mwanao hatoweza kujiunga darasa la science hilo kwa ubongo wake, kwani ubongo wake haupo sawa, hivyo hatumuhitaji, naomba mtoke hapa. Hivyo wanaondoka ofisini wakiwa nasikitika sana. Tunakuja kufungua sini ya saba, bado kumbukumbu nani hapa Maila akiwa bado anaendelea kuwaza, akionekana Maila kutembea ghafla njiani, mwanga mkali wa hatari ukampiga na ghafla kiumbe cha ajabu kutokea na Maila kupoteza fahamu. Anapokuja kuamka Maila anajikuta yupo kwao. Amerejea vipi? Basi sisi hatuwezi kujua. Ghafla Maila anaamka mwili ukiwa na muuma, anamwambia mama yake kwamba mama, mwili wangu una maumivu kila mahali, kama zamani najiona niko aniape kwamba baada ya kudondoka kwenye kile pale kiumbe, Maila kumbe anamwambia mama yake, mama, mwili wangu hauna maumivu kama zamani, najiona niko sawa mama. Mama akamwambia haya, inuka hapo uende ukanawe uso wako, nikutume gengeni. Okay, nani hapa Maila anapita katika kioo anaona giza, akivua miwani ghafla anaona, akivaa anaona haoni tena. Basi ikabidi amwite mama yake, amwite mama, naona nikitoa miwani naona vizuri, ila nikivaa miwani sioni sawa. Basi ikabidi mama yake ampeleke maabara kwa dokta. Dokta anamwambia kwamba Mrs. Marota mwanao hana tatizo lolote, yuko sawa. Kwa hiyo chukua vyeti peleka chuoni, na mwalimu atamruhusu kuingia kwenye darasa la kompyuta na atasomea sayansi na kuisomea dunia kiujumla. Mama mtu anasema nashukuru sana dokta, Mungu akupe maisha marefu. Senia 9 inafunguka ofisini kwa mwalimu wa sayansi. Mwalimu anamwambia Maila, dunia inapozunguka, inapojizungusha katika muhimili wake huwa tunapata nini? Maila akamwambia tunapata majira ya mwaka. Alijibu sahihi sana. Pia mwalimu akamuuliza nitajie majina manne ya sayari ambazo unazozijua. Maila akajibu Pluto, akasema Mars, akasema Mercury, akasema Jupiter. Mwalimu akasema Mrs. Marota mwanao amekubaliwa kuingia katika darasa langu la kompyuta. Furaha wakiwa nayo huku wakirudi nyumbani, njiani, wakati wako njiani wanakutana na vibaka kumkamata Maila na mama Mahila kujitetea. Ghafla kibaka anatoa bunduki na kumpiga mama huku akakimbia. Wale ni vibaka wa mtaani ambao baada ya kutoa bunduki akampiga mama yake na Maila. Maila anamwambia mama yake, mama usiniache, nitateseka sana mama kama utaniacha. Wataka uniache mama, na kuomba ukiniacha mama nitakuwa chokoraha mama, naomba usiniache. Mama mtu anamwambia mwanangu, kila kilichoumbwa basi ni lazima kirudi mavumbini. Kilichoumbwa na udongo lazima kirudi mavumbini. Pambana utimize ndoto zako, hata uwe mwanasayansi. Hata uwe mwanasayansi mkubwa. Mama anafariki dunia na Maila akanapiga kelele, ndio kumbukumbu yake Maila inaishia hapo akiwa ndani ya gari. Ghafla tunaona Pinde naye ndani ya gari akiwa na mawazo katika safari hiyo hiyo moja, inavyoashiria kama ni sio safari salama hivi. Kila mtu maana kwa nini akumbuke maisha yaliyopita, na kama unavyojua ukiona marehemu anakumbuka nyuma, basi ujue uhai wake uko mwisho. Hapa tunapata voice over ambayo tunaisikia katika kichwa cha Pinde, anasema kwamba endapo nikipata Manila sitakuwa tena maskini na nitalipa kisasi kwa wale wote ambao wanaojifanya matajiri. Sasa kumbe katika safari yote hii Pinde ndio mwenye wazo la tofauti, anatamani kuwa star, anatamani kuwa kama Mungu. Basi Pinde anawaza kuwa bosi. Akakumbuka Pinde kitu kimoja, bosi wake tupo kazini anafanya kazi, akamwambia Pinde, nimekwambia sikuhitaji hapo ofisini kwangu. Hey, mlinzi mtoeni nje. Anakumbuka hii tatizo ndio Pinde linamfanya mpaka kutamani kuwa na maisha ya kitajiri, kulipa kisasi kwa mabosi zake. Wakati huo Loi naye anawaza, anakumbuka Maila hapo hapo kwenye gari, anamwaza mtu ambaye yuko hapo hapo kwenye gari, anasema kwamba anamkumbuka Maila alivyomwambia. Alimwambia Loi, ukinitimizia ndoto yangu nitakupa zawadi, tena nitakupa mapacha na utakuwa baba bora ulipambania ndoto za mke wake. Timiza ndoto zangu. Ni hiyo ndio ndoto ambayo Loison anaamua kuingia Manila kwa sababu ya kutimiza ndoto za mpenzi wake ambao wako chuo. Tunakuja kwa Titus, ambaye Titus yeye voice over tunaisikia anasema, na kuahidi Milwaida mpenzi wangu, nikirudi nitakufanyia surprise isiyokuwa na mfano, huku akishika pete yake. Gladnesia naye safari kila mtu anakumbuka hatua yake hapa. Tunakuja kwa Gladnesia, anasema kwa voice over, anasema bibi, umetangulia mbele ya haki, naenda kutafuta maisha yangu ya baadaye, niombee kwa Mungu nitimize ndoto zangu. Tunakuja kwa kichaa wetu ambaye anaitwa Ruaida, anakuja naye kwa voice over, anasema Loison, nakuahidi nitalipa kisasi kwa kilichonifanya ni kuombe msamaha kwa hilo. Kwa ile tukio ambalo lilitokea kule, Ruaida alivyomwomba Loison darasani msamaha, kumbe alijenga kisasi, anataka kwenda kulipiza kisasi huko huko. Tuwe tukaone kila mtu akawa hivyo anawaza. Basi safari ikiwa inaendelea hadi eneo husika. Alipofika eneo husika, Maila akasema, oh, ni amazing, akamwambia ni amazing location, hebu nipige picha basi za ukumbusho. Akawa anapiga picha za hapa na pale, lakini Ruaida akasema kwanza pabaya, sijapapenda. Wote wakamshangaa sana. Titus akamwambia mpenzi wake kwamba inabidi ujitahidi kuzuia hali yako ulionayo ya hasira, kwani peke yako katika safari hii ndio unaonekana hujaenjoy. Jamani, tuendeleeni kutazama mji huku na kule. Wakaendelea kushirikiana kwenda mpaka sini ya 10.
Wakafika sehemu kumewekewa alama ya danger ambayo kisha Pinde akatamani kwenda na Maila akamzuia, kwani kule sio sehemu salama. Akamshika mkono, kisha Maila akamweleza nani hapa, akamwambia Pinde kwamba kunaweza kukawa na wanyama wakali, hivyo Loi naomba ramani. Wakaendelea kutazama ramani, kisha Titus akasema kwamba kutokana na hapa tulipofikia katika Manila kuna muonekano, mbona hakuna muonekano kama ni hapa tulipo? Hebu Ruwaida tazama dila ili tupate kujua dila inasoma vipi. Na maana alipofika ni kweli wamefika Manila, lakini wanaona kama sio pale. Kwa hiyo Ruwaida yeye ni mtaalamu wa dila, akachukua na kutaka kuisoma ile dila, akasema jamani, mbona ni kama hapa ambapo alipotaka kuingia Pinde ndio eneo lenyewe linaposoma, na maana dila anasomea ni hapa hapa alipohitaji kuingia Pinde, ndio sehemu ambayo Manila ilipo. Basi wote wanainuka na kupangalia walipoweka utepe na kuingia na kufika kwenye Manila, na wakashuhudia kwa macho yao Manila wanaiona. Kisha Maila akamkumbatia Loi na kusema kwamba Loi, leo nimeamini unanipenda na umetimiza ndoto zangu leo. Titus akamwambia hey, hatuna muda wa kupoteza, tuchomokeni kwanza hapa, sio salama, twendeni tukayaongee kwanza kuhusiana na hiki kitu ambacho amekuja kukifuatia leo. Pinde akasema jamani, sehemu nyingine ambao wamefika sehemu ambao wanajadiliana, Pinde akasema jamani, wakati wa kuwa maskini umeisha, nadhani tuibebe hii Manila, endapo tukauli nayo basi tutafanya mambo makubwa, tutakuwa kama Mungu. Maila akampiga kofi Pinde, kisha Maila akamwambia Pinde kwamba hii ni Manila, haitoki kienyeji, hivyo kuna muda wa kufanya kile kitu kisilete madhara aina yoyote. Maana kumbe unaweza ukatoa kwa kile ambacho kilichoandikwa namna ya kutoa kisije kaleta madhara ama kuinua alien ambayo umefariki. Hivyo basi kuna namna yake, ndo akamsisitiza. Loi akasema mimi nadhani njaa inanisumbua, tufanyeni mpango wa kula, muda umefika. Tunafungua sini nyingine hapa. Anaonekana Pinde kwenda kuchukua Manila, ghafla anatokea chui na kuanza kuongea naye. Yule chui anamuuliza Pinde, umekuja katika msitu wa Manila na unataka Manila ni ya kazi gani? Pinde akaangalia upande wa pili, huku nako ugomvi katika upande wa pili ambapo Pinde amewaacha wenzie, ugomvi ukawa unaendelea wakipiga kelele. Ghafla mungurumo wa ajabu ukasikika na kuacha ugomvi na kuanza kuulizana. Maila akasema jamani, wote tumeenea hapa, Pinde yuko wapi? Kumbe Pinde ndio kaenda kule, sijui kama alifanikiwa kuichukua Manila ama na chui ilishaje na ule mungurumo ni wa nini. Pinde ghafla akatokea eneo lile lile akasema mimi niko hapa, msiwe na wasiwasi. Titus akasema unajua nini, nadhani itakuwa ni kitendo cha tabia nchi, waga kuna ngurumo za miamba kujisugua. Ghafla tetemeko la ardhi na likaanza kutokea, mara wakasikia sauti ya mabawa ya aina popobala katika huo msitu ambao wao waliopo. Kama nilivyokuambia, story inaitwa Manila na imechezwa Morogoro. Ukitaka kutazama story ingia YouTube hapa, andika Mpemba Film, nadhani naiachia leo katika kipindi chetu hiki hiki. Loi akaanza utani wake akasema jini hilo. Kwa utani wote wakaogopa, akawashtua. Kadensia akasema jamani, hizo ni mbawa za ndege gani ambaye ni mkubwa sana? Maila akasema profesa amesema kuwa kuna hadi madragoni, chui, majoka wakubwa, ina maana hapa ni hatari, tafuteni njia tuweze kurudi nyumbani. Loi akasema kama profesa alisema kuwa ni hatari, inakuja pale Manila inapokuwa imetolewa. Kwani Manila imetolewa hadi useme kuna hatari? Mke wangu hapo umejambia maji. Umeona ni utani wa hapa na pale. Lwaida akasema kwamba nataka kurudi home, siwezi kukaa hapa kwa sababu hapo panatisha kiasi hiko, mimi sijazoea. Wakaanza kutafuta njia huku na kule, wanashangaa wanapotokea ndipo wanaporudia tena pale pale, maana njia imekuwa ionekane. Jamani, Lwaida akasema jamani, Mbona dila silielewi? Titus akasema ulielewi vipi sasa na wewe? Wataka kwanza kunichanganya akili yangu. Maana sasa watu washaanza kuchanganyikiwa baada ya kuona balaa limekuwa zito. Lwaida akasema eti inaonyesha kama bado tupo hapa hapa kivipi? Gadensia akasema jamani, mbona hapa ndipo tulipotokea mwanzo au mimi tu ndo naona hii? Roy akasema Maila, hebu tazama vizuri bwana, pale tulipotokea si ndio pale pale tumerudi tena jamani. Wakati tulikuwepo hapa, tulitokea pale tukasema tunakwenda kutafuta njia, lakini tumerudi tena hapa hapa. Pinde akasema jamani, hebu tazameni kule juu, mwezi unaonekana mchana, hata jua halijazama. Maajabu ndo anaanza kuonekana hapa. Kwa nini? Hatujui. Profesa alizungumza manira ikitoka ndo maajabu hayo yanaonekana. Hasa tujajua Pinde kama alichukua manira kule ama vipi. Maila akazungumza kwamba profesa alisema mwezi ukitoka wanyama wote watakuwa wanazungumza na kuwa na akili kama za wanadamu wa kawaida na wanazungumza kweli kweli. Roy akasema kuna sababu hadi hivyo viumbe wawe hivyo, inawezekana kuwa kama binadamu. Profesa alisema kuwa hadi manira itoke katika fimbo yake ndiyo hali hiyo itajiri. Maana yake lazima itoke pale ndo hali ijitokeze. Gadensia akasema bila kupoteza muda turudini ili ilipokuwa manira tujue ipo au haipo. Titus akasema muhimu, kwani hali tuliyoisomea ndiyo inajitokeza sasa, hamna namna, turudini tukaitazame. Wanarudi hadi ilipokuwa manira na kukuta manira haipo. Sasa hapa tunapata majibu kamili kwamba Pinde alichukua ile manira na akarudi nayo. Je, chui alimalizana naye vipi? Tutaenda kuangalia mbele. Fimbo ilipokuwepo awali, wakati haipo hata fimbo ilipokuwepo awali, wakaulizana, mara chui akatokea na kuanza kuongea. Ghafla Lwaida akatimua mbio, ndipo chui akapotea kimaajabu. Yani tunazungumza kiuchawi, yani akapotea ghafla kwa mtindo wa kiini macho maana yake hapa. Wakaanza kumtafuta Lwaida na kuanza kukuta michirizi ya damu. Ghafla Maila akapiga kelele, akitazama mbele wanakutana na mguu wa Lwaida, wakasogelea taratibu wakiwa na uoga. Lwaida pale ambapo sehemu alipoonekana kajificha pembeni yake. Wakati wanafika pale wakajua Lwaida amefariki, kumbe Lwaida kufariki naye alikuwa kajificha na ile michirizi ya damu. Kumbe Lwaida alikuwa amepiga sana sungula hadi kafa. Kisha Titus akamchukua mpenzi wake akasema hivi, mimi nikajua hii michirizi ya damu yako. Akasema wakati nimejificha hapa sungura alinitisha hivyo nikampiga na lungu, ndio michirizi ambayo unaiona hapa ndio michirizi yake. Wakiwa wanamchoma sungura wakiongea huku na kule, kiumbe ambaye aliotoka katika ile manira akawa anawaangalia kwa mbali wao bila kujua. Maila akamwambia Roy, akamwambia samani sana, najua tumeingia katika matatizo yote kwa ajili yangu, ila nakupenda sana pia. Leo nimeona upendo wako kwangu bila kujali, umenileta katika msitu huu kutimiza ndoto zangu. Basi Roy akamziba mdomo na kumwambia kwamba Maila, sio wewe tu, wote tumekuja kutimiza kile tulichokuwa nacho kichwani mwetu. Titus akasema Roy, unakumbuka PS game? Pia nimekumbuka, pia hujamkumbuka dada yako. Mimi nimemisi vitu vingi sana, kama darasani tukiwa huru, tukiwa tunakula kachori, huku akiwa Titus analia akikumbuka mambo ambayo walikuwa wameyaacha darasani. Kwa hiyo hapa anajilaumu kwa nini ameingia huku. Lwaida anasema Titus, naogopa sana. Hali ya woga ikaanza kuwaingia watu ambao wameingia katika huo msitu. Gadensia anasema mimi kwa upande wangu natamani nirudi home kula bagia, kula karanga na mayai, lakini najiuliza kwa nini alien alishindwa kurudi kwao, au kuna mtu anayefahamu hilo? Roy akasema hivi, yote husababishwa na mivutano na umbali wa sayari, kwani kisayansi kutoka kwenye jua hadi kuelekea kwenye sayari, kwenye sayari ambayo ya Mercury kuna kilomita milioni 5 na laki saba, laki saba na milioni 5 laki saba na sitini mpaka kufika kwenye sayari ya Mercury. Na pia kutoka kwenye jua kuna kilomita milioni 10 na laki saba na laki sabini na mbili kutoka kwenye kilomita ambazo kutoka kwenye jua mpaka kwenye sayari ya Venus. Akawa anatoa document ambazo za kutoka umbali wa kule mpaka kufikia pale. Ukiangalia kwenye sayari ya kutoka kwenye jua mpaka kuja kwenye sayari ya Earth ina kilomita kubwa zaidi, ni kilomita milioni 14,820,000 juu. Pia Maila akadakia na kusema, Loi, tuachane na hayo, twende tukatafute njia ili turudi wote tukiwa salama nyumbani. Loida akasema, jamani, hapa wote letu moja, lakini hatutoweza kutoboa katika huu msitu. Maajabu, nadhani kila mmoja wetu aende kwa njia yake, itakuwa ni safi zaidi, kwa sababu kila mtu ameona maajabu haya. Basi wanagawana, kila mtu aangalie njia. Katika kwenye kutafuta njia sasa, tunakuja kumwona Titus hapa, anasema tena, jamani, wametafuta njia we, kila mtu anatafuta njia, wanatokea tena pale pale, ingawa wamegawana wote. Titus anasema hivi, jamani, hapa si ndio pale pale tena tumekutana tena. Maana ugomvi ukaanza. Wakati wakiendelea kubishana ugomvi huku na kule, Alien akajitokeza kwa mara ya kwanza, wote wakakimbia, kwani ndo wanamuona Alien kwa uso wake wa kawaida, wakapotezana hapo. Sasa Loida akasema, ndugu zangu ambao walikuwa karibu, sema ndugu zangu, naomba mniache hapa, maana tayari alishafikia Loida amechoka. Anasema kwamba naomba aache pale pale, ajisalimishe maisha yenu, najua wote hatutaweza kwenda kokote. Akamwambia Loi, mnisamee sana kwa yote. Wanawekana mikono, wanawekeana ishara kukubaliana kwamba na msamaha, kwamba kwa wale ambao ni visasi moyoni, basi wanaamua kujisalimisha, ikiwezekana kama watakufa basi wafe katika hali ya msamaha. Wakati wakiwa shule wanakumbatiana, wanakumbuka mambo ambayo walifanya shule. Mara ghafla, wakati pale pale wanaomba na misamaha wote, ndipo mmoja wao ghafla anang'atwa na buibui, analia kwa uchungu. Mara wakati wanaendelea kumshangaa yule mmoja anatoka na buibui mdomoni wengi. Basi wako maajabu yale, waliamua kufanyaje? Waliamua kukimbia. Pindi akasema kwamba sehemu ambayo waliofikia, akasema hapa kushakuwa hapafai, ndio pindi ambaye amesababisha matatizo. Ila sasa hapa nakwambia hapafai, na hisi itakuwa hipo kwa huku njia. Na Maila akasema piteni huku, Gladensia pita kule na Titus piteni kule, mimi nitapita huku. Hakikisheni kila mtu aweke alama, endapo kila mmoja wetu atakapoona njia basi tutajulishana kwa wepesi zaidi. Ukiweka alama tutajua ulipita hapa. Wanagawana tena njia kwa mara nyingine, pia akionekana Gladensia kutafuta njia kwa upande wake, huku akiweka alama. Jambo hili kila mtu anaweka alama anapopita. Mara ghafla anatokea Alien na kumuua nani? Kumuua Gladensia eneo lile ambalo alipo. Tuendelea kufungua script, wote wakasikia kelele na kuanza kumuita. Wanafika alipokuwa Gladensia, wanakuta kitu kimoja tu, kimoja wapo cha Gladensia la mwili hauonekani. Loi akasema, Maila, naomba ubaki hapa, ngoja nifuatilie ili nijue wapi Gladensia yupo. Wanatoka wote watatu kumwacha Maila, wakijua na Maila atakuwa eneo salama. Njiani wanasikia kelele za Maila wakati wamemwacha kule nyuma. Maila anapiga kelele akisema, akionekana Maila kukimbizwa na kudondokea kwenye kinyesi ambacho kinyesi hicho kinyesi ambacho alikunya tembo. Ndipo Alien anamkaribia na kuanza kumnusa. Wakina Loi wanafika eneo lile, wanabaki wanamshangaa Alien akimnusa Maila kwenye kinyesi. Kuanzia hapo kwenye kumnusanusa, wakiwa wanamwangalia, ghafla Titus anashangaa simu yake ikaita na Alien anamwacha Maila na kumkimbiza Titus. Unaona sasa hapa kumbe tunapata kujua kuwa kwamba Alien ananusa harufu ya mwanadamu. Kwa hiyo ina maana akisikia harufu ya mavi hawezi kuamini kwamba hichi ni kiumbe ambacho kipo hai, yeye anahisi kwamba kama kimeoza. Basi Titus anataka kupambana naye Alien, ndipo Alien anakufa kishujaa, huku akiwaruhusu wenzie wakimbie, huku akilia sana. Alien anammaliza Titus. Basi wale wengine ambao waliokuwepo pale walikimbia mbali na eneo lile.
Wakionekana Mali kukaa akiwa amechoka sana, kukumbatiana kwa woga sana. Pinde akasema nimeipata njia jamani. Wote wakainuka na kushangaa kwa nini kapata njia. Maila akasema iko wapi hiyo njia? Huku akimkunja shati kwa hasira. Loi akasema hivi, Maila tulia basi, atuambie shida ni nini na hiyo njia kaiona wapi. Pinde anasema hivi, unakumbuka wakati Maila alitaka kuliwa na alien na alien hakuweza kumla, unajua kwa nini? Loi akasema kwamba bado sijakuelewa, umeniacha kidogo, hebu fafanua mambo ili tuweze kujua njia hiyo ipo vipi. Pinde akasema hivi, hapana, profesa alisema kuwa alien kukiwa na tope au kinyesi chenye harufu kali hataweza kukuona, kwani wepesi wake yeye kukujua wewe anapokunusa. Endapo atasikia harufu ya kinyesi hataweza kusikia harufu yoyote ya mwanadamu. Jamani, tutafuteni njia kwa kutumia kinyesi kokote kilipo ili kusalimika maisha yetu. Basi wote wanapata hiyo njia na kuanza kutafuta kinyesi. Walipokipata wakafurahi sana, wakawa wanapita karibu na alien huku akitafuta njia na alien hawezi kumuona. Wakionekana kufika katika bwawa wakiwa wananawa kulingana na harufu ambayo ya kinyesi sio nzuri, wakihisi kwamba kama amemaliza hivi. Maila akasema siwezi kutembea na mavi usoni mwangu, bora ninawe. Loi akasema okay, hata mimi siwezi. Pinde akasema Loi, tazama kule mbele. Wakati wanatazama kule mbele wanamuona alien, ndipo Maila anatimua mbio tena na alien anamkimbilia Maila. Ghafla alien akatifu karibu na Maila, baada ya kumuua tena kwa mara ya pili. Alien anashangaa anapigwa na kipande cha jiwe linalorushwa kutoka kwa Loison. Ndipo alien anamwacha Maila na kwenda kumfuata Loi, huku Loison akimwambia Maila akimbie mpenzi wake asalimike, yeye aweze kufariki. Wakati huo huo kuna kumbukumbu hapa inakuja, Titus anamwambia Maila, mdogo wangu, najua unakoenda kuna viumbe vya ajabu sana. Kwa ajili ya usalama wako na kuomba chukua hii kwa ajili ya ulinzi. Huyu ni Tausi, sio Titus ambaye ni dada yake na nani? Dada yake na Maila. Anamkabidhi bastola, anamgea Maila aende akajilinda endapo itakuja kuwa na tatizo. Maila flashback inakata, Maila anakumbuka maneno profesa alisema, anamwambia hivi, profesa alisema kuwa alien hataweza kumuua mtu kama ataipata manila, kama ataipata manila yake, na milango itafunguka yote. Sasa bado tunazidi kufa. Kwa ishara hiyo basi, mmoja wetu kati yetu sisi tuliobakia hai hapa yupo mwenye manila. Naomba uniambie ukweli, je, hauna manila? Ambaye anamuuliza Pinde sababu anamjua Pinde ni mtu mwenye tamaa. Pinde anasema hivi kwa ukali, anakasirika sana, anamwambia hivi, hivi wewe mjinga sana eh? Unadhani mimi ningependa wenzangu wafe wote kwa ujinga? Mbona unakuwa kama sio mwelewa? Lakini Maila akasema hivi, Maila akatoa pisto akamuonyeshea Pinde, akamwambia Pinde, unajua siku zote unafahamu kuwa mimi sina roho ya ujasiri, lakini leo natoa maisha yako kama utosema ukweli. Maila anasema vile baada ya mpenzi wake Loison kufariki dunia na kumwacha mpenzi wake asalimike ili yeye afe. Pinde anasema mimi niko tayari uniue Maila, sina chochote ninachokijua. Maila anampiga bastola ya bega, kisha akamwambia hivi, nishakupiga bastola ya bega, sasa nakuendelea kukupiga bastola ya kichwani. Pinde anasema okay, okay Maila. Anaitoa manila. Alien anasikia manila ilipo, anaifuata baada ya Pinde kuitoa. Maana yake alien anaisikia manila sauti yake ikimuita sehemu ambayo alipo. Pinde anasema ndoto zangu kuwa tajiri na kuimiliki dunia, kwani nimechoshwa sana na hali ya umaskini. Pia nafsi yangu ilikuwa inaniuma sana pale endapo Maila ninapokuona ukiwa karibu na Loi. Nilitamani uwe mpenzi wangu. Niliamini kuwa umaskini wangu ndio ulioniponza kwa hii. Akiwa anaongea kwa huzuni, kumbe sababu zote za kuwa na wivu wa kimapenzi, yeye anahisi kwamba wivu wa kimapenzi huu unasababishwa na hali yake ya umaskini. Maila akamwambia, hukujali kuwa wenzetu wamefariki. Endapo mimi ningefariki, ungesema unanipenda. Sasa Pinde, naenda kurudisha manila ilipokuwepo. Nataka kwenda nyumbani. Pinde anamzubaisha na kumpola pisto Maila. Kisha Pinde akamwambia Maila, samahani sana Maila, nakupenda sana lakini sina chaguo, nahitaji kuwa tajiri. Hivyo basi Pinde anampiga Maila risasi kwa fujo hadi zinaisha. Anachukua Manila. Ghafla anasikia ngurumo za alien, anageuka tu nyuma, anakula kofi ambayo inatoka kwa alien na kuzimia. Kisha alien anamvuta miguu Pinde kwenda naye hadi eneo ilipokuwa Manila na kuiweka Manila juu. Kisha akachukua mwili wa Maila ambaye ni mwanadamu asiyekuwa na tamaa, kisha akauweka juu ya ile fimbo ambayo ilipokuwepo nini Manila na Manila yake, huku Pinde akiwa na buibui, akiliwa na buibui. Alafu tunapata kuona ile usalama wa Manila kwa upande wa nani, yani ile Manila baada ya kuchukuliwa kuwekwa kwenye mwili wa nani wa Maila, tunaona mwili wa Maila unaungua misri ya kwamba kama unasafiri kuingia kwenye kile kidude ambacho cha Manila, na ule mji unajifuta kabisa kwenye ramani, unaitoa pale, ile pori linapotea, linakuwa kama janga, yani kama jangwa, kwamba hakutokuwa na muonekano tena. Kumbe sinema yetu akawa tunaendelea kuiangalia ni The Dreams. Nikisema The Dreams inafunguka mwaka 1000, inafunguka mwaka 2030. Ina maana kumbe filamu ni simulizi ambayo anahadisiwa mtu mwaka 2030, ambayo miaka ya mbele, kumbe ambayo sisi bado hatujafika. Anafunika kitabu alichokuwa anakisoma na kupiga simu. Kumbe alikuwa anasoma kitabu ja dogo mmoja hivi. Na maana hichi ni kitabu kumbe kinasomwa, sisi tunatazama kama filamu. Dogo huyu anaitwa Salumu, anapiga simu kwa mwenzie, anamwambia halo Faisali, nimeipitia kitabu kimoja hivi mwanzo mwisho, kinaitwa Manila, nadhani kitatufaa sana. Faisali akasema kipi hicho ambacho umeambua mzee kitaweza kutufanya kuwa namba moja sana darasani? Salumu akamwambia hivi, kitabu hiki cha Manila kimezungumzia kuwa mtu akifa ile Manila ina uwezo wa kurudisha uhai wake, na kitabu pia kina uwezo wa kuponya malazi tulionayo. Sasa nataka twende Manila tukaichukua hiyo Manila ilipokuwa, ili iweze kutusaidia kutuponesha malazi ambayo tuliotunayo ambayo ya HIV. Na mimi nitakuwa tajiri katika ndoto ambazo nilizokuwa nawaza, tajiri wa kuwa dunia nzima kiujumla. Faisal akasema hivi, mimi nimekubali, twende, kwani natamani kuishi milele, ingawa historia ya msitu huo hajawahi kutoka mtu, ila sisi ndo tutakuwa wa kwanza. Anakata simu na kamera inazima akitabasamu. Stori yetu inaishia hapo. Sasa hapa tuna stori imeisha kwamba hawa Salum na Faisali wenyewe wamevutiwa sana na kitabu hicho kilichozungumza mwaka 1947, kilichozungumza mpaka mwaka 1999, wakaona kumbe Manila ina uwezo wa kurudisha uhai, pia Manila hiyo ina uwezo wa kuponya malazi ambayo sisi tunayoumwa, sio ugonjwa wote kwenye dunia sasa hivi mwaka 2030 wanaenda kuifuata Manila. Tukumbuke alivyokufa Maila, Alien alienda kuiweka Manila juu ya mwili wa nani? Wa Maila. Ina maana kwamba Maila sasa ndo amekabidhiwa ile Manila, ina maana atakuwa naye pia katika story ya Living of the Dead, yani kwamba waliokufa wanaishi. Je, baada ya Alien ni Maila atakuwa ni mdhibiti wa msitu huo? Nami sina maneno mengi na kuacha hapa, endelea kuingia YouTube kutazama na mwendelezo wake. Sina maneno mengi, follow YouTube Mpemba Film Production, utaiona story hii na mwendelezo wake, maana to be continuity. Alafu vile vile mjomba wake na Faisali, babake na Zainabu. Sina la ziada, Sultani Mpemba, na kuacha hapa hapa, coming watching to next film katika kipindi chetu hiki cha Bonge la Sinema. Inaitwa Bonge la Sinema katika ukurasa mpya. Chao.